Walipita na uhai wa jumuiya. Tunakumbushana kufanya vikao mara kwa mara, tuhakikishe tunafanya ziara, lakini ili tuweze kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa serikali ya mtaa 2024, tunamsimika Mama Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuna budi kuwa na database ya wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi na UWT. CCM oye! Kwa hiyo hii ni dhima nairudisha kwenu, kwa viongozi wa kata. Hakikisheni uhai wa jumuiya upo kweli, uhai jumuiya isiwe mfu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia natambua mada iliyotolewa na dada yetu mdogo wetu Kavishe kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia yanazungumziwa sana, na Mama Samia alituumbia wizara yetu chini ya Dr. Gwajima. Sisi bado tuendelee kuwa maambasada wazuri wa kusemea ukatili wa kijinsia. Tunaangalia wanawake na watoto, lakini wapo wanaume wanaopigika katika ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuangalie jinsia zote hizi ambazo zinazoshughulishwa na ukatili wa kijinsia. Lakini pia dada yetu Jangu ametuasa kuhusu kuunda kamati ndogo ndogo. Najua wilaya mmeshaunda kamati. Kamati hizi zinatakiwa ziundwe pia katika kata, na kamati hizi zinatakiwa pia ziundwe katika matawi yote. Tukizungumzia fedha, uchumi na mipango, tunahitaji kuona miradi iliyokuwepo inaendelezwa na mnaibua miradi mipya. Wilaya ya Kinondoni, tuhakikishe kwamba wilaya inasimama kwa upande wa wilaya, katika ngazi ya wilaya, katika miradi, katika kamati walizounda, lakini katika kata na matawi lazima tusimame kiuchumi, tuwe vizuri, ili kuepusha kuwa na kapu, ili kuepusha kubebwa na kuburuzwa kwa wale wenye nguvu. Ni sisi wenyewe ndio tunatakiwa tufanye maamuzi sahihi. Na mada ya mwisho aliizungumzia dada yangu hapa Shaferuzi kuhusu maandalizi. Maandalizi tumewapa mpaka riheso ili tusije tukachanganyana huko mbele tunapokwenda. Amezungumzia vile vile maadili na malezi katika jamii, akatukumbusha katika suala la itifaki. Naomba tuyabebe haya na tuende tukayafanyie kazi. Mimi mada yangu ni ndogo tu, inazungumzia maandalizi ya uchaguzi. Lakini kabla sijaenda katika maandalizi ya uchaguzi, kuna mambo machache ningependa kuyazungumzia, mambo ambayo ni mazuri. Nimeona katika wilaya hii ya Kinondoni tuna majimbo mawili, tuna tarafa mbili, tuna matawi 141, tuna jumla ya mashina 1537. Mkutano huu nimewaambia jumla ya wajumbe waliotakiwa kuwepo katika huu mkutano ni 450, lakini hapa wako jumla ya wajumbe 400. Naombeni mjipongeze. Mjipongeze sana kwa hili ambalo mmelifanya. Mmeitikia wito. Kabla sijaenda katika mada yangu, nataka nizungumzie zana ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan anaozungumzia 4Rs. Nataka nizungumzie 4R katika upande wetu sisi wa jumuiya ya UWT. Tumefahamiana? Tumepewa 4Rs katika mambo manne. Anazungumzia reconciliations ambao ni maridhiano, anazungumzia resilience ni uvumilivu, anazungumzia reforming ni mabadiliko, na anazungumzia rebuilding. Tushafanya mabadiliko, sasa tunakwenda kujenga upya, mambo yote yanakuwa vizuri. Ningependa sana katika eneo hili hapa, sisi kama UWT uchaguzi tumeumaliza kuanzia kwenye matawi mpaka taifa. CCM oye! UWT safi! Dr. Samia oye! Piga kelele kwa Dr. Samia. Na mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam alisimikwa tarehe 17 mwezi wa 11 2024 22 ipatapo saa 10 kasoro. CCM oye! UWT oye! Nataka nianze na dhana ya maridhiano. We are talking about the reconciliation. Jamani, wakati wa uchaguzi kila mmoja aliamua akawa na anayempenda kuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Tukizungumzia demokrasi 100% kwamba mko vizuri. Demokrasia humlazimishi wajumbe wote waende wakamchague Mwajabu. Unamchagua kiongozi unayempenda kwa sifa na ushawishi, unamuweka katika madaraka. Tumeelewana vizuri? Ambaye hakumpa kura Mwajabu ninampongeza kwa sababu ametumia demokrasia yake. Aliyempa kura Mwajabu ametumia uwanja wa demokrasia. Tufike mahali makundi yote, kata zote, matawi yote ndani ya wilaya hii ya Kinondoni tuvunje, tuwe kitu hiki, tuwe kweli ni UWT imara, Jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi ni lazima 2024, 2025. Tumeshakaa mahali tufike sasa, tumeridhiana, tumekubaliana, mwenyekiti wetu ni mmoja pamoja na wajumbe wake wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Dar es Salaam. Tuende tukawe kitu hiki kimoja. Sisi binadamu huwa mara nyingi tunapishana kauli, na hili jambo huwa napenda kulizungumzia kila mara. Sifa ya kwanza ya binadamu waliokuwa nayo ni maumbile yake, mapungufu. Kila mmoja sisi tuliokuwepo hapa tuna mapungufu. Hata huyu Mwajabu anayezungumza ana mapungufu yake. Ukishamjua kwamba Mwajabu ana mapungufu, nenda katika jambo linalofuata, resilience, uvumilivu. Mvumilie kulingana na mapungufu aliyokuwa nayo. Chukua kwamba mapungufu ni fursa kwa upande wako, msogeze karibu, mpige kazi kwa pamoja ili UWT izidi kuwa imara. CCM oye! Kinondoni oye! Natoka hapo na kwenda katika R ya tatu ambayo we are talking about the reforming, mabadiliko. Tumeshakubaliana maridhiano, tumevumiliana, sasa tunaenda kubadilika. UWT iliyokuwa zamani hatusemi haikufanya kazi, imefanya kazi vizuri sana. Lakini sasa hivi tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Hatuna budi na sisi tukabadilika, tukaingia katika huo mfumo. Tuna vijana wengi ambao sasa hivi wako wanatumia teknolojia, lakini tunaona wenzetu wa upande wa pili wanatupiga sana. Kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao, mtaona jinsi gani wanavyompiga mama kwa maneno machafu na maneno ya kashfa. Narudia tena, sisi tujitahidi kadiri ya uwezo wetu, tujenge hoja, tujibu hoja kwa hoja, tusitumie lugha za matusi. Kwa nini? Kwa sababu tunamuunga mkono Mama Samia katika 4R ambao sisi tutasimama na resilience ambao tunaita uvumilivu. Na baada ya hapo twendeni kwenye rebuilding, tunajenga UWT mpya, ujenzi mpya. Tumesahau ya zamani, sasa tuna focus tunachokitaji kwamba UWT ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa sensa ya makazi ya watu tumeona kwamba wanawake tuko karibu ya milioni 2 na point tunawazidi wanaume. Natamani sana nione mkoa huu wa Dar es Salaam kura nyingi za kishindo zinatoka kwa kina mama, na ninajua kwamba baba akiwa kichwa cha familia, mama yeye ni shingo, ana twist kokote kichwa kinapotaka kwenda. Huyu mzee usimwache peke yake. Kura za Mama Samia kwa upande wa baba ni nzima, ninawaachia nyinyi. Mpe mambo, hakikisha asubuhi mnakuja wote kupiga kura. CCM oye! Lakini pia nataka niongezee, nimezungumzia 4 R's. Katika 4 R's kumbuka mambo manne. La kwanza tunasema maridhiano, la pili ni uvumilivu au ustahamilivu, la tatu ni reforming, mabadiliko, na la mwisho kabisa ni ujenzi mpya wa UWT. CCM oye! Kabla sijagusa mada yangu ya uchaguzi, naongezea kidogo. Mama Samia akafanya mambo mengi ndani ya wilaya hii ya Kinondoni, yako mambo mengi, na katika masuala ambayo anahakikisha anaboresha masuala ya kimkakati, na kuna miradi mingi katika maeneo haya. Mama ameboresha katika upande wa elimu. Tumeona sasa hivi anapambana kuhakikisha kwamba anabadilisha mitaala iendane na mabadiliko ya sasa ya dunia. Amesimama katika 4R kuhakikisha kwamba sekta ya elimu lazima ibadilike. Vijana wetu hata wakitoka nje ya Tanzania wanaenda kuajirika katika nchi nyingine yote kwenye East Africa, Afrika, Tanzania na nje ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona amefanya masuala ya mabadiliko katika mitaala, amefanya reforming. Lakini amejenga miundombinu. Tumeona kuna mashule ambayo amejenga, lakini kuna shule baadhi ameboresha. Nimeona vile vile katika upande wa afya ameboresha vituo vya afya, lakini tumeona katika miundombinu barabara zinajengwa. Tunaona barabara nyingi za mwendokasi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hata na mikoa mingine inapamba moto inajengwa. Bandari bado anapambana kuhakikisha kwamba bandari yetu inasimama kidigitali zaidi. Hatuna budi, lazima tumuungwe mkono. Lakini katika upande wa reli pia na vile vile anapambana na reli ya SGR. Ukija katika miradi ya maji, tumeona kwamba mkoa wa Dar es Salaam anahakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wananchi, anasogeza huduma karibu na wananchi. Ukienda kwenye swala la kilimo, tumeona hivi juzi takribani zaidi ya nchi 6 katika bara la Afrika wamekuja katika mchakato mzima kongamano la kilimo kuhakikisha kwamba anaipaisha Afrika, anapaisha Afrika dunia nzima, lakini anaipaisha Tanzania. CCM oye! Ndani ya siku 3 tulikuwa katika kongamano la vyama vya kisiasa pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Faida ambayo tumeipata, wakiangalia takwimu za dunia, amani katika nchi za Afrika Hasa katika upande wa East Africa, sisi Tanzania ni watu kwa ujumla, Tanzania ni nchi ya sita. Alafu akija kuiranki duniani takriban kati ya nchi ya 56 au 57. Maana kuna vigezo ambavyo wanaviangalia. Lazima tujipongeze. Hatuna budi sisi viongozi wa UWT ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tuhakikishe amani inapatikana. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Hatutaki kuona watu wanaumia. Hakikisha kwamba sisi kama viongozi, wewe ni kiongozi wa kata, wewe ni kiongozi wa tawi, wajue wanawako katika mtaa na eneo ambao unaloishi, changamoto wanazozipitia, msaada gani unaweza kuwapa. Watu wahitaji pesa, msaada wa maneno, muonyeshe way forward kwamba ukitoka hapo unaweza ukasaidika sehemu nyingine. Tuendelee kudumisha amani, na hata kama kwenye majumba yetu amani haipo, tujifunze sasa kudumisha amani, kwa sababu katika East Africa sisi ndio tunaongoza wa kudumisha amani katika taifa la Tanzania. CCM oye! Dr. Samia oye! Lakini tumeona vile vile katika upande wa viwanda na biashara ameanzisha mabaraza mbalimbali ya kuhakikisha kwamba anawakwamua wananchi wa Tanzania kiuchumi, lakini anawakwamua wanawake. Na tumeona tuna mabaraza ambayo yameanzishwa, tuna majukwaa ya wanawake kuanzia ngazi ya taifa mpaka chini katika kata. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba anawasogeza wanawake karibu ili waweze kuuza bidhaa zao pamoja, wanapatiwa masomo ya ujasiriamali, lakini pia wanapata fursa ya masoko. Fursa hizi tulizokuwa nazo kina mama tuzitumie. Dr. Samia oye! CCM oye! Mambo ni mengi ya Mama Samia nikianza kumnadi, hayo ni machache. Na kwa kumalizia tu la mwisho la mwisho la mwisho la mwisho kabisa la mwisho, tumeona mama ameupiga mwingi katika upande wa michezo. Tanzania hivi karibuni imeshinda timu ya taifa. Uongo uongo? Haya, tujipongeze kwa makofi. Bana, hayo makofi sio ya kibabe, yamechoka. 1 2 3, pasha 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 pasha, choma choma tena choma tena, nichomee kwa ajili yangu. Asante. Baada ya haya mambo machache ambayo tunaona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayatekeleza ndani ya taifa la Tanzania, lakini ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya hii ya Kinondoni kuna maeneo machache. Naomba nitaje sehemu ambazo angalau hii wilaya ya Kawe, hii jimbo la Kawe, katika kata hii ya Kawe kuna kituo cha afya ambacho kimejengwa, lakini pia kuna vifaa tiba vimenunuliwa, vimegharimu takriban zaidi ya milioni 70. CCM oye! Dr. Samia oye! Lakini ndani ya hii kata ya Kawe vile vile tumeona kwamba kata ya Kunduchi tumeona kwamba kuna shule ya msingi ambayo imejengwa inaitwa Michael Urio, imegharimu takriban zaidi ya milioni 400. CCM oye! Amani ikiwepo, tukasimama na falsafa nne za Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo kama haya ya kuhakikisha anasogeza huduma za kijamii kwa wananchi yatazidi kuendelea ndani ya taifa la Tanzania. CCM oye! Baada ya haya machache, naomba niende kwenye ajenda yangu. Na kwenda kwenye ajenda yangu. Ajenda yangu mimi ilikuwa ni maandalizi ya uchaguzi 2024 2025. Mama zangu, ninawaombeni sana tuhakikishe kwamba tunaandaa daftari la wanachama wa UWT. Tumefahamiana? Tunaandaa daftari la wanachama la UWT ili tuweze kujua database yetu halisi. Tunaweza tukaa tuna takwimu, lakini tukienda kule kwenye field mambo yanaweza akawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuna namba sahihi ya wapiga kura wetu. CCM oye! Lakini vile vile tumetoa mafunzo. Najua ngazi ya matawi na nyinyi mafunzo mmepata, ndivyo sivyo? Kata mafunzo mmepata, si ndivyo? Mmeshusha kwenye matawi yenu? Ndiyo, hapana? Kata ngapi ambazo zimeshusha kwenye matawi? Nyosha mkono. Maana nikipiga ziara watanipa majibu. Kata ambazo zimeshusha mafunzo mliopewa mkoani kwenye matawi, nyosha mkono wako juu. Kata gani? Kata ya Magomeni peke yake. CCM oye! CCM safi! UWT mara. Mbona mme kama vile mmeloa maji ndugu zangu? UWT mara. Tuna matawi 141.
Tuna matawi 141, ni tawi moja ndio limepata mafunzo kati ya matawi 140. Maana yake uchaguzi ukiitishwa leo shughuli tunayo. CCM oye! Tujitathmini. Tumetoa mafunzo mwezi wa 6, huu mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi? Tuna miezi miwili na wiki mbili hatujatekeleza mafunzo. Tujitathmini sisi katika ngazi ya kata, changamoto iliyopo ni ipi? Kwa hiyo tuichukue kama changamoto, twendeni tukaifanyie. Matawi yaliyopata mafunzo, nyosha mkono. Hakuna. Matawi yaliyopata mafunzo, nyosha mkono. Mafunzo ambayo tuliwapa viongozi wenu wa kata katika tarehe 10 mwezi wa 6 mkoa wa Dar es Salaam. Mafunzo ya itikadi, mafunzo ya itikadi, mafunzo ya viongozi na watendaji, uchumi na siasa, ukatili wa kijinsia, jinsi ya kudhibiti mihemko kama viongozi na kujiendesha sisi wenyewe. CCM oye! CCM oye! Tutulie basi. Tutulie. CCM oye! Tutulie. Kama hamjapata mafunzo viongozi wenu watawafikishia. Basi tumeelewana? Tuendelee. Jambo lingine katika kujiandaa na uchaguzi, tunapaswa kufanya kuhakikisha tunatoa elimu, ndio mafunzo niliyoyazungumzia. Lakini pia tuhamasishe, lakini kuwajengea uwezo wanawake na kuondoa hofu wale ambao wana sifa ya kuwa viongozi wenye viti wa serikali za mitaa. Wapo wanawake wana sifa na wana uwezo wa kugombea, lakini wametiwa hofu katika nyoyo zao, wanaogopa. Sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba tunakuwa mstari wa mbele. Hata kama wewe ni mjumbe wa halmashauri, hata kama wewe una katibu wako na mwenyekiti wako wa tawi yuko vizuri, mshawishi aende akagombee. CCM oye! Ndani ya hii wilaya tuna jumla ya mitaa 106. Ili tuende kumuunga mkono Mama Samia, dhana ya 50 kwa 50, ninatamani kuona mitaa 53 inaenda kwa kina nani? Na ninatamani kila mwenyekiti, katibu wa katika kata yake atakuwa na mkakati maalum kuhakikisha kwamba mitaa iliyokuwemo humo divide by 2 wanawake wanaingia. Na sio tu wanawake, wanawake wenye sifa ya uongozi. Nipigieni makofi basi. CCM oye! Lakini si tu hivyo, tuhakikishe kwamba baini angalau wanawake watano wana uwezo na wana sifa, wajengee uwezo. Muda ukitoka waambie nendeni mkachukue fomu ili waingie katika nafasi ya wenyeviti ya serikali la mtaa. Hiyo inawezekana. Tuache kasumba wanawake. Anapotoka mwanamke mwenzetu kwenda kugombea, shida inaanzia hapo. Ehe, mmemuona Mwajabu huwa anatembea anakimbia na fulani, inakuhusu nini? Nilikuomba maji? Nikimbie nitembee naye tutroti, we inakuhusu? Hayo masuala binafsi yanakuhusu? Tumeelewana? Hayo mambo kama anayafanya katika maadili yake si mema, mmempeleka kwenye kikao cha maadili au mnasubiri mumzushie muda ukifika? Utasikia bana, huyu sisi tunavyomuona huyu ni mdini, yeye kazi yake ni kuvuruga watu siku zote. Umemuona huyu mtu, ulimpeleka maadili? Tuache hizo fitina. Na ninataka niwaambie jambo moja. Mwenye tabia ya kuwakanyagia wanawake wenzake au yoyote asipande kwa kupeleka majungu kumvuruga mwenzako, unamkanyaga ufike juu, Mwenyezi Mungu anakushusha daraja 80 chini, mwenzako anaangalia. CCM oye! Jambo lolote baya utakaomfanyia mwenzako, kumbuka huo ni mkopo, na siku ukilipwa huo mkopo ukiurejesha, unarejesha na riba. Jamani, tuache. Narudia tena, twendeni na falsafa ya 4R. Ibebe familia nani, falsafa ya Dr. Samia Suluhu Hassan iweke kwenye matendo katika maisha yako ya kila siku, huwezi kupata shida. Tumeelewana jamani, mama zangu? Kwa hiyo hata kama mwenzako amekosea, tumeelewana vizuri, mwite, mwambie bana fulani, unajua pale Kuna moja mbili tatu, hukupaswa kufanya hivi, ulitakiwa kufanya moja mbili. Mwambie kistaarabu, kwa sababu sifa ya binadamu ni mapungufu. Hakuna mkamilifu katika hii dunia mpaka siku kiama kinasimama, hayupo. CCM oye! Tumeelewana? Na sisi viongozi ambao tumepata viongozi tusitanue mabega na kupandisha, tunatembea kama vile marobot. Tumeelewana? Uongozi maana yake ni kwamba ni majukumu, sio cheo cha kuitwa mwenyekiti. Majukumu uliopewa ndio uongozi. Simama na majukumu, onyesha njia wenzako walipo kwenye giza waende kwenye mwanga. Wazungu wanasema lead the way by examples. Ongoza kwa mifano. CCM oye! CCM safi! Kwamba tunaunda kamati za ushindi. 2024 sio mbali, tumebakiza miezi miwili na wiki kadhaa kumaliza mwaka huu 2020 na tukiingia 24 michakato inaanza. Sasa tuende tukaunde kamati za ushindi kuanzia ngazi ya wilaya, tengeneza timu ya watu 30, nenda kwenye kata, tengeneza timu za watu 30 kila kata, shuka kwenye matawi, tengeneza timu za watu 30. Hizi ni timu ambazo zitakazowasaidia kusaka kura za wenye viti wenu wanawake mtakaokuwa mmewaweka, na hata wale wanaume wenzetu, no problem for that. Sisi tuhakikishe timu zetu ziko hai na zinafanya kazi. Tumeelewana? Tumesema wanawake, jeshi la Mama Samia. Jeshi la mama liko wapi? Liko kazini. Jeshi langu mimi ndio hili katika wilaya hii ya wapi? Ya Kinondoni. Hatuna budi tuhakikishe sisi ndio tunasimama mstari wa mbele na timu zetu zinakuwa hai. Siku tukifanya ziara shutikizi kata kwa kata, jamani, nataka zile timu za kata 30, nataka timu za kata katika kata hii, matawi yako 30 uje nazo. Tusije tukaanza kutafutana mkaambiwa tumepewa short note. Wewe ukiambiwa anza mchakato. CCM oye! Tunapoelekea uchaguzi, tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kuunda mfuko wa uchaguzi. Najua katibu hili utaliratibu vizuri kupitia kamati ya siasa ya kwenu ya wilaya, mtawapa maelekezo vizuri, unatengenezwa na control number ya wilaya, si ndivyo? Kuhakikisha kwamba mnakuwa na mfuko wenu wa uchaguzi ili muda ukifika msipate shida. CCM oye! Kwa haya machache naomba niishie sana, nawapenda sana, na nichukue nafasi hii kuwashukuru wanawake wenzangu ndani ya wilaya hii ya Kinondoni ambao walishiriki katika kunichagua, kuniweka katika kiti hiki kwa kunipa dhamana na jukumu zito. Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye pamoja na wasaidizi wake awape hekima, busara, ustahamilivu, utulivu ndani ya nafsi yao na hekima kuliendesha taifa la Tanzania. Atujalie dunia nzima kwa ujumla, Tanzania tuwe nchi ya kwanza kwa amani. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azipokee dua zetu.